Bwana Mzizima Dabi na kwenda kupigwa kule Zanzibar.
Mzizima Dabi ilipigwa Mwanza na Mzizima Dabi inaenda kupigwa tena nini? Zanzibar. Si umeelewa eh? Lakini kuna kamashaka mashaka mimi kananiingia. Umeelewa? Kananipata sababu kuna minong'ono mingi inafanya nini? Inaongelewa. Minong'ono watu wa Yanga wengi. Sasa sijajua kwamba wanajitetea kwa kile kilichotokea Mwanza au kutakuwa na uhalisia. Umeelewa eh? Sina uhakika, lakini minong'ono imekuwa mingi sana. Yaani minong'ono imekuwa mingi kwamba hizi mechi zipo mbili. Umeelewa bwana? Ilikuwa mechi ya FA, CRDB, Federation Cup na mechi ya nini? Mechi ya ligi. Si umeelewa eh? Sasa inavyosemekana watu wa Yanga wenyewe hawa mashabiki wao wanajinasibu kwamba zile goli tatu walizofungwa na Azam hawakufungwa kihalali. Walikuwa kwenye mipango maalum kwamba Azam wao wanamwachia Azam aende kucheza fainali ya Federation, alafu Azam atamwachia Yanga ili ashinde aelekee kwenye mbio za nini, za ubingwa wa NBC.
Anayesema hivyo ni
Umeelewa? Mashabiki wa Yanga wenyewe. Sasa sijajua kwamba wanajitetea kutokana na kile kilichotokea sawa Mwanza, kwamba wamefungwa goli tatu, wametolewa sawa kwa ubovu wa timu yao, au ni ili swala ni kweli. Si umeelewa? Lakini kwa sisi watu wa mpira tunaamini kwamba Yanga amefungwa kihalali kutokana na aina ya timu waliokuwa nayo kwa sasa. Wachezaji wake wameshachoka, wachezaji wake performance zao ziko chini. Azam performance zao ziko juu. Sisi tunaamini hivyo. Lakini kwa upande wa pili bado mpaka tuje tuone sasa hii mechi inayokwenda kuchezwa Zanzibar itakuwa na viashiria gani na itakuwa na uhalisia gani? Sawa eh? Lakini mimi vile vile nashindwa kuamini kwa sababu Azam Media ndio ilosababisha hii ligi ishine. Umeelewa? Ndio ameipambania hii ligi. Yaani unapozungumzia ligi ya Tanzania bara, umeelewa bwana? Na unapoizungumzia Azam ni sawasawa na mama na mtoto. Yaani mama alee mimba miezi 9. Si umeelewa? Yaani alee mimba miezi 9. Yaani mama awe katika prenatal. Si umeelewa eh? Alafu aje katika postnatal, amchukue mtoto amtie chooni. Inawezekana kweli? Si umeelewa? Lakini sio unasema tu haiwezekani. Wapo wazazi ambao wanalea mimba miezi 9, alafu mtoto akishamzaa anamtia chooni au anamtupa jalalani. Si umeelewa? Kwa hiyo hata kwa Azam inawezekana. Kailea hii ligi. Ligi ilikuwa nafasi ya 104 huko. Simba akaja akafanya vizuri kimataifa. Umeelewa bwana? Mpaka ligi ikaja kaingia ndani ya 20 bora. Lakini huwezi ukamtaja Simba peke yake. Lazima umtaje Mo Dewji, lazima umtaje Bakhresa. Si umeelewa eh? Na kwa sababu Bakhresa ndio aloanzisha nini? Aloanzisha Azam Media. Kwa hiyo baada ya Azam Media kuionyesha ligi yetu, ligi ndio ikawa inatambulika sasa. Afrika nzima wanajua kama kuna nchi inaitwa Tanzania na kuna ligi ya Tanzania. Kipindi kile ilikuwa Vodacom. Si umeelewa? Kwa hiyo wao ndio walioifanya hii ligi ifanye nini? Ikue. Wakichangia na hivi vilabu vya Simba na nini, Simba na Yanga. Si umeelewa? Sasa leo ikija ikitokea Azam mwenyewe eti amuachie Yanga eti akachukue ligi, tafsiri yake anaiharibu nini ligi? Hivi vilabu vingine vitajisikiaje? Sawa, mtu achukue mara 5 mfululizo, mara 6 mfululizo. Ujerumani watu wanachukua mpaka mara 9. Spain huko watu wanachukua mara 4, mara 5. Ukienda Italy hivyo hivyo. Ukienda Ufaransa PSG ameitawala ligi, lakini wanatawala kihalali. Kwa hiyo hakuna minong'ono, hizi timu zingine zinapambana. Si umeelewa? Lakini ikitokea kwamba kuna timu inapendelewa eti ichukue mara nyingi, ina maana hizi zingine zinaingia vinyongo. Kwa hiyo tafsiri yake ligi itakuwa haina mvuto. Watu watakuwa kumbe tunatia hela zetu. Hata matajiri wanaojitokeza sasa hivi wananunua timu. Mfano tajiri aliyojitokeza akaitengeneza Singida. Leo TRA serikali imeamua iichukue Tabora, iinunue, itengeneze timu inayoitwa TRA, Tanzania Authority Team. Umeelewa? Tanzania Revenue Authority. Wamenunua timu, wametumia mabilioni ya fedha, wamewanunua wachezaji kina Valentino Nouma, wamewanunua wachezaji mbalimbali mpaka kina Karabu. Kina Mzamiru wote wako ndani ya nini? Ndani ya TRA. Wanalipwa mishahara mikubwa. Tafsiri yake sasa hii ligi inaelekea kwenye kuwa na mvuto zaidi ya hapo. Yaani na ubora ule ambao unafanya nini? Unaosemekana kwamba tunashika nafasi ya 6 au ya 5. Umeelewa? Sasa ikitokea Imeonekana kabisa kwamba timu ya Azam ambayo inamilikiwa na huyo Bakhresa mwenye ligi yake, maana ligi ni ya kwake miaka 10. Si umeelewa hapo?
Maneno ya mashabiki wa Young Africans ni kama yanakupa mashaka.
Yananipa mashaka, mimi nakaa nao mara kwa mara na wananipigia mpaka simu. Umeelewa? Kwamba wewe unatusema kwamba sisi tumetolewa na Azam, sisi hatujatolewa na Azam. Azam tumemwachia. Umeelewa? Ili na yeye atuachie kwenye ligi. Tumegawana mechi, wanaongea. Si umeelewa? Sasa hivi vitu hivi kama vitathibitika, vitajionyesha, tutaona viashiria, kwa sababu siku zote mficha uchi hazai. Na viashiria vya umauti vinaonekana kwenye ugonjwa. Ikija ikionekana kwamba kweli kuna viashiria vya Azam kumwachia Yanga, kwa sababu wao wamewachia kwenye FA. Isi hapo atatukosea.
Kwani unadhani ni kweli Young Africans amemwachia Azam kule Mwanza?
Kwa maneno yao.
Kwa maneno
Lakini mimi siamini, mimi naamini kwenye mpira. Umeelewa? Mimi naamini kwenye dini.
Azam alikuwa yuko
Alikuwa katika level ya juu, alikuwa katika maximum peak. Umeelewa?
Young Africans.
Kwa sababu Azam hawezi kukubali kutoka. Ibenge ni kocha mkubwa, hawezi kukubali kutoka bila kikombe cha aina yoyote au kutokucheza fainali. Si umeelewa? Si umeelewa? Kwa hiyo ndio maana amepambana, kwa sababu anajua kwenye ligi huko nishapotea. Kwenye ligi ni wanaogombania matatu container ni Simba na Yanga. Yeye kashatoka kwenye mbio zile. Umeelewa? Sasa hata federation akose. Ndio maana umemuona Ibenge amefanya nini? Amepambana, ameifunga Yanga. Lakini haya maneno ya Yanga ndio yanayotutisha. Sasa ili watu waendelee kukusupport, tafsiri yake hii ligi unayoionyesha, hebu isimamie. Umeelewa bwana? Ikae kwenye uhalisia wa mpira. Kwa hiyo usije ukaitumia timu yako kwenda kuharibu nini, kuharibu ligi kama wanavyoongea watu wa Yanga. Kwanza wanakuchafua. Umeelewa? Wamefungwa kihalali, lakini nashangaa hakuna hata msemaji wa Azam alijitokeza akaongea kwamba hakuna hilo swala alipo, hakuna, hawajapinga. Watu wa Yanga wanaongea kabisa. Umeelewa? Lakini kiuhalisia kama itatokea viashiria hivyo, atakuwa ametukosea na sisi tutakuwa maadui wa Azam. Si umeelewa? Tutakuwa maadui wa nini? Maadui wa Azam, kwa sababu tutajua kabisa kwamba wewe watu wako ni watu wa Yanga, watu wa Simba sio kwako. Lakini kiuhalisia ukachezwe mpira, ukifungwa ufungwe kihalali. Sisi tuko lazi. Sisi hatuna shida ya ubingwa, uchezwe mpira. Ukachezwe mpira.
Mwenye haki anastahili.
Mwenye haki, mwenye anayestahili kupata apate, asiyestahili anayestahili kukosa akose. Yaani ndio mpira unatakiwa uwe hivyo, kwa sababu ligi ni ya kwako. Kama unataka kulea mimba miezi 9, yaani ushalea mimba miezi 9, leo ujifungua hapo mchukue mtoto umtie chooni. Nenda kafanye hicho kitu.
Dua yako inakuwa wapi?
Mimi dua yangu iko kwa Azam. Sisi tuko pamoja na Azam. Juzi wakati wanacheza na Yanga, mimi nilikuwa na Yanga, nilikuwa dua langu na Yanga. Mimi nilikuwa nataka finali nikutane na Yanga. Lakini kwa mechi hii mimi niko Azam. Tena nitavaa mpaka jezi na Zanzibar naenda.
Unaenda?
Naenda Zanzibar. Kesho asubuhi mimi natoka naenda Zanzibar.
Kabisa.
Kabisa naenda kuishangilia Azam. Nitakuwepo kule na rafiki yangu Majogoo, nitakuwepo kule na rafiki yangu Mwenezi, tutakuwepo nao kule. Tunaenda kuisupport nini timu ya Azam ili iweze kupata nini, kupata matokeo.
Unapata jezi kabisa.
Sisi tunachotaka kihalali mpya kabisa, nayo nishapewa. Kwa hiyo naenda kuisupport Azam. Tunachotaka sisi ni uhalali wa mpira. Tuangalie mpira.
Kwenye zile timu ambazo ulisema kwamba inaweza kumzuia Yanga, Azam yupo.
Azam yupo. Azam yupo. Azam yupo.
Matumaini yako kuelekea kwenye mbio za ubingwa yanaanza kesho.
Yanaanzia kesho. Yaani kesho usije ukashangaa Simba katangazwa kuwa bingwa. Kwa sababu mechi zinachezwa muda mmoja. Wakifungwa tukishinda biashara imeisha. Sisi tuko juu hatushuki tena. Si umeelewa hapo? Kwa hiyo yani tunaomba kama umeamua kutuletea mabadiliko kwenye mpira wetu na kweli umefanikiwa, ligi ya sasa hivi inashika nafasi ya 5 kwa ajili yako. Ligi umeiexpose all over the world, wanajua kwamba kuna ligi ya Tanzania. Hivi lile goli la Chama lingeonekana pasipokuwa Azam? Azam ametumia hela nyingi, Bakhresa akatumia hela nyingi. Huwezi kuutaja kukua kwa mpira wa Tanzania bila kumtaja Bakhresa. Kwani alishindwa kwenda kudhamini ligi zingine huko? Kati ya bilioni 270 na kitu miaka 10. Hii hela si viwanda unajenga hii. Kwa nini asiongeze viwanda akaingiza hela? Lakini kwa sababu ana mapenzi na Watanzania ndio maana amekubali kutia hii hela. Lakini Bakhresa kwa sababu ni mzalendo, Kaona kabisa hichi ninachokipata nitumie na ndugu zangu wa Tanzania, na ndio maana amefanya nini? Ametoa. Leo hakuna shida ya mishahara kwa sababu ya Bakhresa. Kila timu inapata almost at least 52 million per month. Hii kwa ajili ya mishahara, hii mishahara ya timu ndogo, ndio maana timu ndogo ndogo sasa hivi usikii watu wanadaiwa mishahara sijui nini. Wachezaji wanacheza kwa wana uhakika wa kula. Kuanzia mishahara hakuna timu inayolipa chini ya milioni sasa hivi. Lakini yote kwa sababu yako wewe Bakhresa. Anatakiwa ashinde kihalali, hatumkatazi. Acheze mpira, Azam icheze mpira, washinde kihalali. Lakini sio atumie mgongo wako kwa maagano hayo wanayoongea ili aweze kuchukua ubingwa, ili akatumie kama sera ya kuwarubuni tena wanayanga. Wanayanga wanatakiwa wastuke, wawe na akili timamu. Waangalie sera kuu. Sera kuu ya rais wao ilikuwa ni uwanja. Umeelewa? Kama inafika kwenye uchaguzi pale mabati hakuna, hakuna magreda pale, hakuna chochote kinachoendelea, unampa urais ili iweje huyu? Kwa hiyo asitumie mgongo wa hii nini? Wa hii mechi ili ashinde apate akachukua ubingwa. Hicho kitu hakipo. Nawaambia Azam, nawaambia TRA, nawaambia JKT, mnatakiwa mchezo uhalisia wa mpira. Umeelewa? Ehe. Kwa hiyo Bakhresa asikubali kuharibu biashara yake. Huwezi kuweka bilioni 273 afu mtu aje aichezee kwa maslahi yake yeye. Hakuna hicho kitu. Umeelewa? Umeipa thamani ligi, iendelee kuipa thamani on the pitch. Sio umeipa thamani nje ya pitch. Ndani ya pitch inatakiwa iwe na thamani. Kwa hiyo Azam anatakiwa acheze mpira wao ule ule aliocheza mwanzo. Faisal na kutuma nenda akacheze mpira. Kitambara, Gifti, nenda akacheze mpira. Umeelewa? Watu kina Nathaniel Chilambo, kazeni, chezeni mpira. Tunahitaji mpira. Na sio kwamba tunahitaji hivi eti kwa sababu Simba wawe bingwa, hapana. Tunataka tuone uhalisia wa mpira. Naongea hapa sio kama mwana Simba. Naongea hapa kama nani? Kama mtu wa sports. Yaani msemaji wa mpira wa Tanzania. Inatuuma kuona ligi yetu inaitwa namba 5 alafu viashiria havionyeshi kwamba hii ligi ni namba 5. Ndio maana tunamwambia Bakhresa, tunatakiwa ucheze mpira. Waambie watoto wako wacheze mpira. Na ukigundua kuna mchezaji yoyote amehusika kwenye kufanya ujinga ujinga wa Azam, sawa kuingia katika hii mitego ya Yanga, hawa wachezaji wanatakiwa ufukuze. Umeelewa? Kama kuna kiongozi yoyote anataka kuleta maslahi yake ya kuipenda Yanga, akaitumia hiyo fursa ya kuisababisha Azam ipotee, huyu kiongozi naye weka nje. Ngoja nimwambie kitu Bakhresa. Kinachomvelisha Bakhresa kupata mashabiki ni kuto kufanya vizuri. Mimi wakati 2022 niko wapi? Niko South Africa. Timu zilizokuwa zina nguvu zilikuwa Orlando Pirates na nani? Na Kaizer Chiefs. Si umeelewa? Na ndio ilikuwa dabi kubwa. Mpaka leo ndio dabi kubwa. Lakini Mamelodi amekuja kuingia kati baada ya kufanya vizuri kimataifa. Kwa sababu Mamelodi na Kaizer Chiefs hawana anachokifanya kimataifa, walikuwa wakienda. Lakini Mamelodi akatake over 2015 16 akachukua ubingwa wa klabu bingwa, akaanza kuvuta mashabiki. Sasa hivi ameshavuna mashabiki wengi anao. Pambana! Umeelewa? Pambana, ufanye vizuri ili uweze kuvuta mashabiki. Unatumiaje hela nyingi kumleta kocha mkubwa? Ndio kocha anayelipwa hela nyingi hapa Tanzania, Florent Ibenge. Alafu leo wewe uje upangiwe tu, tunakuachia hii wewe, hii hapa tuachie. Hakuna mpira huo. Na Ibenge unakubali vipi kocha mkubwa uangushe CV zako kwa ajili ya ujinga? Si afadhali ukaacha ukaondoka. Faisal Salum unamlipa hela nyingi, ndio mchezaji analipwa hela nyingi hapa Tanzania. Sasa unasajili wachezaji wakubwa, unawalipa pesa nyingi, unatumia gharama kubwa. Ndio timu pekee ambayo ina mabasi, ina basi kubwa kuliko timu yoyote East Africa. Kaongezeka Simba naye ingawa hajaanza kulitumia. Na ndio maana hata ile finali huwezi kucheza finali ya CRDB. CRDB waliweka wenyewe mkakati kwamba timu zinazotakiwa zicheze finali ni timu zenye magari ya aina ya hili za.
CRDB wenyewe.
Hey, na ndio maana umeona finali, kwani finali inachezwa na nani?
Simba na Azam.
Simba na Azam. Simba hana Lisla. Azam, Yanga alikuwa nalo. Wewe una Yutong unaendaje kucheza finali wewe? Umeelewa?
Kwa hiyo kama una Iriza hapa.
Huwezi kucheza finali na huwezi ukawa bingwa. Umeelewa? Azam wewe unatumia Ilislas. Yanga anatumia Yutong, ana kufungaje sasa? Unakubali vipi kufungwa ujizalilishe? Bakhresa anatumia hela nyingi sana kuiendesha hii timu. Kwa hiyo ili afanikiwe, apate mashabiki, anatakiwa awe katika uhalisia wa mpira. Na ili ligi yetu iwe bora, Anatakiwa wakae kwenye uhalisia wa mpira. Hii mipango mipango hatuihitaji kwenye mpira wetu sasa hivi. Tumechoka.
Wewe unawaombea Azam Sports Club kesho washinde.
Tunaombea washinde.
Uko pamoja, dua yako ni kwa Azam.
Dua langu ni kwa Azam.
Umesahau una mechi pia.
Mimi huko shamaliza, huko sisi tunakwenda huko, sisi tuna kikosi bora. Umeelewa? Lakini mimi kesho naenda Zanzibar. Mimi siendi Morogoro, mimi nakwenda Zanzibar.
Kwa kazi maalum.
Kwa kazi maalum ya kumsababisha Yanga kesho aache ubingwa. Tena Azam utajitengenezea historia kubwa.
Kumpiga mara mbili.
Hivi unajua Man City kaukosa ubingwa kwa sababu gani? Timu iliyomfunga Man City unajua? Timu inataka kushuka daraja. Sio umeelewa? Arsenal akachukua ubingwa. Arsenal akachukua ubingwa mezani. Timu inataka kushuka daraja, sangechukua hela. Lakini watu wako kwenye uhalisia wa mpira ligi ya Uingereza. Sio umeelewa?
Ndio kifanyike huku.
Ndio kinatakiwa kifanyike. Umeelewa? Lakini sio eti kwa sababu eti uende popote, eti wewe umeshashika nafasi ya tatu, basi umwachie Yanga. Mpira huu haupo, hatutaki. Tengeneza historia yako. Yaani historia inaonyesha Azam amemvua bingwa zote Yanga.
Hiyo itakuwa historia hiyo.
Hiyo ni historia. Ushamvua kombe la Federation, bingwa si alikuwa Yanga. Sikamvua. Haya, na ili akimvunga, maana yake alomvua ubingwa nani? Simba anaenda kuchukua tu, lakini Azam amemvua ubingwa Yanga. Kwa hiyo kwa historia mwaka 2026 Azam amemvua ubingwa Yanga wa FA na amemvua ubingwa wa ligi. Kwa hiyo hii ni historia itaendelea kudumu kuliko kile unachotaka ukifanya.
Jayrutty ameshinda tuzo ya The Best Brand Company of the Year 2026.
Bwana, mimi nakwambia kitu chochote kikija Simba kinakuwa na thamani kuu. GSM ushawahi kuchukua zawadi? Unayo kumbukumbu? Ndio ujue Simba ni timu ya aina gani na Jayrutty ni mtu aina gani. Niliwaambia wana Simba, huyu mtu tumshike ni mkweli. Hii kampuni Jayrutty Investment Company sio kampuni ya kawaida. Watu wengi, oh, huyo si nini, huyo si tapeli, huyo si nini, si nini, umeona?
Ameanza kushinda tuzo.
Ni tuzo hii ashaanza kuchukua.
Ameanza kuchukua The Best Brand.
Umeelewa bwana? Best brand of the nini of the year. Jayrutty amefanya nini? Ameibeba. Na mwamba nimeongea naye, nimempa pongezi huko China sasa hivi. Anaendelea na harakati zake za uwanja na utengenezaji wa jezi. Mwaka huu jezi mapema mno.
Bwana, nimesikia kwamba ziko tayari lakini
Umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunatengenezewa jezi zetu na brandi kubwa ya Jayrutty. Sio brandi ya mchezo mchezo, ni brandi kubwa kimataifa na ndani ya taifa letu. Tayari ameshachukua tuzo, ndo brandi bora. Si umeelewa? Na bado tayari ikitoka hii inakwenda East Africa, inakwenda mpaka Afrika, ambayo Afrika itafanyikia South Africa, na uhakika Jayrutty bado anaenda kuchukua. Simba tayari tushamu expose. Umeelewa? Tushambrand Jayrutty. Na Jayrutty ameshaibrand nini? Simba. Si umeelewa? Sasa hivi saini za Simba ziko kwenye kampuni ya Ilizla. Si umeelewa? Kwamba Simba ni miongoni mwa timu ambazo zinamiliki basi, zimenunua basi kwenye kampuni ya Iliza. Umeona Jayrutty alivyotubrand, na sisi tunaendelea kumbrand Jayrutty. Ndio maana nikamwambia wana Simba, tumuongee Jayrutty tu kama kakangu Pasi Milioni anavyofanya, kama Mzalamu kakangu anavyofanya, kama Kisugu kakangu anavyofanya. Jina lake linatakiwa litajwe all over the world, watu wajue kwamba Jayrutty ni nani. Tayari ameshachukua nini? Ameshachukua brand. Mimi nampa congratulations. Sawa eh? Umeelewa bwana? Nampa sifa mdogo wangu na asiboteke. Bado aendelee kuwa na ukweli ule ule na uhalali ule ule wa kuendesha kampuni zake. Mimi ninatumaini kabisa Mungu atamjaza, Mungu ataendelea kumuongeza na Mungu atampa afya njema. Sio wale wanaomwombea mabaya Jayrutty. Basi Mungu anatakiwa awape wao mabaya. Mungu anatakiwa amtilie tiki katika kila kitu anachokifanya Jayrutty. Kwanza ni mtu ambaye aliiheshimisha Simba. Umeelewa? Yaani ameiheshimisha Simba katika kila kitu. Leo tunavaa jezi za Simba. Umeelewa bwana? Bora zimetengenezwa na brandi bora duniani. Ya dola kwa sababu ya Jayrutty hatujawahi kuvaa. Hatujawahi kupanda basi kubwa, yaani kumiliki basi kubwa. Simba imeanzishwa sasa hivi na miaka 90. Kwa mara ya kwanza Jayrutty anakuja kuiheshimisha Simba, anaipa basi. Umeelewa? La takribani bilioni kadhaa. Ni Jayrutty. Jayrutty anataka kuiheshimisha Simba iwe na uwanja wake. Sasa hivi uko chini anamaliza taratibu zake, ni Jayrutty. Jayrutty ndio amesema mpaka Jayrutty anaingia, uje tulikuwa tushapigwa mechi ngapi za dabi?
ilikuwa ni tano.
Mechi 5. Umeelewa? Mwamba anaingia mechi ya 6 Ndio ile ya dhuluma Pacome tunadhulumiwa ile. Arajiga offside anaweka kati. Si umeelewa? Mwamba akaambia AGB mwisho hapa. Mwamba kuingia kwake tu dabi zile zimefanya nini? Tushapiga game tatu mpaka sasa hivi. Mbili Zanzibar tumeshinda, moja amejaa Samuel pale mtu kachomoa kakifanya masiala na Jayrutty bwana. Hatujawahi kuwa na wachezaji wakubwa miaka karibuni miaka 4 5 kama Ribese Gwe, Haura. Umeelewa? Wachezaji Lioloemba. Hatujawahi, lakini ujio wa Jayrutty tayari Simba ishaanza kushine on the pitch, Simba ishaanza kushine out of the nini of the pitch. Kwa mimi nampa pongezi Jayrutty na aendelee na moyo huo huo. Keep it up my brother. Tangu tuko shule sawa, ulikuwa unaonekana ni mtu ambaye unahitaji mafanikio. Watu wengi hawakujui, wanajua labda wewe umetokea sijui wapi wapi. Wewe ni mtoto wa Azania, na mtoto wa Azania kitu chake kinaenda kiazania Azania. Mtoto wa Tambaza kitu chake kinaenda kitambaza Tambaza. Tumesoma barabara ya Umoja wa Mataifa, yani tumeanza hapa. Si unajua barabara ya Umoja wa Mataifa inaanza Jangwani, inakuja Azania, ukishuka chini unaenda Tambaza, Tambaza unaenda Elmuntazili. Na michezo yetu ilikuwa Palm Beach. Yaani sisi watoto wa bichi bichi tu. Tumesoma town, kwa hiyo Azania Tambaza. Kwa hiyo hakuna mtoto aliyesoma Azania na Tambaza akawa na akili ya kijinga. Kwa hiyo mimi nampa big up, na hakuna mwaya muongo, hakuna mwaya ambaye asiofanya nini, asioeleweka. Na sasa hivi nimeshafungua nini? Nimeshafungua channel yangu sasa hivi inaitwa GB64 TV. Kwa hiyo mashabiki wangu mnatakiwa mnisubscribe na mnifollow. Umeelewa bwana? Ili tuweze kufanya nini? Tuendelee kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, ambao nitaanza utaratibu maalum. Kila asubuhi kutakuwa na kipindi kinaitwa Amka na Ngonjera za GB64. Humu utaijua historia ya Simba, utajua historia ya wachezaji mbalimbali kila siku asubuhi kupitia GB64. Naomba mnisubscribe. Ingia YouTube, iangalie GB64 TV, utaiona pale. Mwamba Jayrutty unatisha, naendelea kutisha. Ushachukua hiyo zawadi na bado utaendelea kuzichukua zaidi bado. Na Simba yetu tutaendelea kuchukua zawadi. Wewe umechukua zawadi, hem tuhakikishie huu ubingwa nao tunabeba, CRDB tunabeba. Big up my brother Jayrutty, big up viongozi wetu Crescent Magoli, Mangungu, endeleeni kuikamata Simba, shikilieni. Mo Dewji, kamata Simba yako ili iweze kusonga mbele. Asante sana.